Salamu alaikum. I think all preparation iko vizuri toka muda ambao tulitoka Coast na tumepata almost 5 days za kujiprepare, so hakuna shida yoyote so far, tofauti na wachezaji ambao walipata pains kwenye mechi mbili ambazo tumecheza. Saidi Hamisi, pia Maka alipata pain kwenye mechi na Coast, so wengine wote wako kwenye hali nzuri. I think leo ni siku ya mwisho kwenye preparation. Kila kitu ambacho tumejiandaa nacho I think kiko kwenye nani nzuri. Kwanza niseme kama mwalimu na respect Azam, ni timu nzuri, iko na wachezaji wazuri na staff nzuri, so imeinvest vitu vingi kwenye malengo yao, kushinda mechi away na kuja kukutana na timu ngumu, I think sijaelewa, lakini so kitu ambacho najaribu kukuelewa, tumemaliza mechi na Coast. Timu ya Coast ni tofauti na timu ya Azam, so tukiwa nyumbani au tukiwa away, Coast ni plani jinsi wanacheza, wachezaji walionao ni different na Azam, so tuna respect sisi tunajua tutakuja kucheza mchezo bora na mzuri. Tunakutana na timu bora yenye wachezaji bora zaidi, ili sisi tuwe bora we need kukutana na watu wa aina hiyo, so haitakuwa mechi rahisi. Playing style yao the same na sisi ambavyo tuna play, tuna respect kubwa sana kile ambacho wao wanafanya, so hatutahofia ila tutaheshimu. Labda niseme nafikiri itakuwa different game, itakuwa different game kwa ile season, different staff kwa staff ile na sasa ni tofauti. Some others player ambao wapo na wengine ni new players ambao wako na ability kubwa, so tuna tahadhari na kujua kwamba okay, playing style na system of play ambao wako nayo nao sio kama ile ambao walikuwa na work out, so tunajaribu kuona jinsi gani ambavyo tunapaswa kuwa bora wakati hatuna mpira, wakati wana mpira, kulingana na wao jinsi ambavyo wanacheza. Timu ambayo iko compact sana kwenye defending, wana defend together, yani wanakuwa more transition na ambazo ni effectively. Tunajaribu kuangalia kwenye hizo moment nini ambacho tunaweza tukakibidi. Kuna kama umesema ni sahihi, lakini kuna different approach na playing style, kwa sababu na kwa nini nasema hivyo, tomorrow inaweza kuwa tofauti na Coast. Tunaweza tuka create chance chache tukazitumia, ama tunaweza tusi create kabisa kulingana na opponent. Kwa tunatakiwa kuwa bora kama nilivyosema mwanzo, tunatakiwa kuwa bora kwenye matumizi ya hizo nafasi. Mimi nafikiri for me kama mwalimu I'm happy and proud kama timu inaweza ikafika na kucreate. So far ni vitu vichache ambavyo ni homework kwangu kuviboresha na kuwa kwenye hiyo top. Kama tunaweza kucreate 3 or 4 chances, basi tuweze kutumia almost 2 or 1 chance. No. Kitu cha kwanza ni kama nilisema, Azam ni timu bora from now kwenye nchi yetu, ina invest sana, iko na wachezaji ambao ni brilliant, iko na good staff. Kama mwalimu tomorrow naweza kuwa na nikalearn tena more zaidi ya kile ambacho naweza nikakiona kwa Azam, kwa sababu kuna new staff na new players, na naamini itakuwa mechi bora kwangu na kwao pia.
Kwa majina naitwa Jafari Maneno, mchezaji wa JKT Tanzania. Niko hapa mbele yenu kuwakilisha wachezaji wenzangu. Kwa pamoja kila mchezaji ana morali ya juu kuhakikisha kesho tunacheza vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani na kupata alama tatu muhimu. Kuhusu mechi ya kesho, tunacheza muda wa jioni. Tumetrain siku kadhaa kupitia muda. Tunajua ugumu wa mechi na umuhimu wa mchezo. Kwa hiyo kwa kila mmoja ataingia kesho uwanjani kwa kufuata yale maelekezo ya mwalimu ambao anatupa katika uwanja wa mazoezi na kuhakikisha tunafuata vile ambavyo wao walitupangia. Kwa pamoja kila mchezaji anajua ambition ya mechi ya kesho. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau wote, wapenzi wote na mashabiki wetu wote wa JKT Tanzania. Kesho tunahitaji zaidi ya ambavyo tunavyohitaji, kwani wao wana mchango mkubwa sana, ni watu wa 12 katika mchezo wetu. Tunahitaji waje kwa wingi kutusupport vijana wao. Tunacheza katika mechi yetu ya kwanza, mechi ya nyumbani. Kwa hiyo tunahitaji kwa pamoja waje kutusupport.